Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Sebastian Mbuta, ni kamanda wa kikosi cha polisi reli Tanzania. Usiku wa kuamkia leo, kwa maana tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2021, maeneo ya Mlandizi na Ruvu Darajani, kwa ushirikiano mzuri wa vyombo vya ulinzi na usalama katika himaya ya reli, tumefanya doria na misako, na katika doria na misako hiyo tumefanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Emmanuel son of Jonas. Huyu ni Mnyaturu, huyu ana umri wa miaka 27, huyu ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Mlandizi. Huyu tumemkamata akiwa na mafuta aina ya diesel lita 20 yaliyokuwa katika madumu matatu, kwa maana kila dumu moja lita 20. Vile vile tumemkamata akiwa na oil lita 20 ambayo thamani yake ni 35,000. Vile vile na madumu tupu 89 ya lita 20. Mafuta hayo tuliyomkamata nayo ya lita 60 thamani yake ni 109,740. Vile vile katika doria na misako hiyo kuna mtuhumiwa anaitwa Jeremia Joseph, jina lingine maarufu anaitwa Shauri. Huyu ni mkazi wa Ruvu Darajani. Huyu wakati wa tukio hilo alitoroka. Huyu kwenye store yake tumekuta akiwa na mafuta aina ya diesel lita 2000 yakiwa katika matengi makubwa mawili, na thamani ya hayo mafuta ni shilingi 3,658,000. Vile vile tumekuta kwenye store yake akiwa na oil filter 25 za magari makubwa ambazo thamani yake ni shilingi milioni 3. Vile vile tumekuta akiwa na matairi mawili makubwa ambayo matairi yake thamani yake ni shilingi milioni 4. Natoa wito kwa huyu mtuhumiwa ambaye ametoroka ajisalimishe kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Uchunguzi wa awali, mafuta haya ni kwamba yanaonekana yameibiwa kwenye ile kampuni ya Yapi Markezi ambaye inahusika na ujenzi wa reli ya kisasa SGR, pamoja na matairi pamoja na hizo oil filter. Yaani kwa kifupi ni kwamba vitu vyote hivi vimeibiwa kwenye kambi hizi za mradi ambao unahusika na ujenzi wa reli ya kisasa. Wito wangu ni kwamba kwanza lazima tujue kwamba reli hii ambayo inajengwa ni reli ya sisi Watanzania wote. Kwa hiyo ni mali ya kila Mtanzania. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila Mtanzania kwanza ajue kwamba hii reli ni ya kwake na awe ni mlinzi kuhakikisha kwamba hakuna hujuma yoyote ambayo inatokea kwenye ujenzi unaoendelea. Na reli hii baadaye ndio itatusaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapaa zaidi.